Captain Kizinga, upo vizuri?
Naam. Ya, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Captain bwana, taarifa umezipata kutoka Unyamani?
Taarifa kwa umma.
Taarifa kwa umma.
Ziko taarifa nyingi nyingi. Ipi unayosema wewe?
Mimi naisemea ile ya kutoka Meja Jenerali Isamuhyo kuhamia KMC kama uwanja wao wa nyumbani, na pale Dar es Salaam Young Africans ni makazi yao ya muda kidogo.
Mimi nikushukuru kwanza kwa hilo. Nikwambie kitu kimoja. Wanayanga, na naomba nizungumze nao sasa hivi hapa. Tunaposema tupo kwenye vita kubwa zaidi ya vita ya pili ya dunia, ndo hapa wanatakiwa wajue na watambue. Nitoe wito kwa matawi yote ya Dar es Salaam Young Africans ambao mmekuwa mkipambana sana ndani na nje ya uwanja kuhakikisha mnasapoti timu yetu, mnasapoti wachezaji na timu inafanya vizuri. Tuwaombe, hapa ndo sehemu ya kuongeza nguvu zetu. Hapa ndo wakati wa kupambana kweli kweli na sio maskhara. Tusipopambana kwenye hizi mechi 9 zilizobaki, ubingwa tumeukosa. Hawa mabwana kuja KMC wamekuja kwa maelekezo.
Kuna maelekezo
Wamekuja kwa maelekezo KMC. Yaani hao wametufuata sisi. Wametushindwa wao, wametufuata sisi ili ifanyike fitina ya kutosha.
na gani sasa? Huku na wewe ni mpangaji pia.
She, kipi kinawafanya watoke kule?
Pichi mbovu.
Kwa hiyo ina maana uwanja umefungiwa.
Hujafungiwa.
JKT watautumia au hautumii?
Watautumia.
Kwa nini wewe usiendelee kuutumia? Sisi tuna akili sana. Hawa ujio wao sio kwa sababu kule kuna haribika, sio kunafanyaje. Dabi haijachezwa kukiwa kubovu. Yaani saa hizi baada ya dabi ndio kumeonekana kubovu.
Pigika pa.
Hawa watu wameshakaa vikao vingi, tumesikia taarifa. Wamekaa mpaka na baadhi ya viongozi wakuu wa nchi wakitafuta huruma ya namna gani wasaidiwe ili wauchukue ubingwa. Wanaona Yanga akiuchukua ubingwa kwao ni bida, kula bidati dhalala. Wanasema Yanga kuchukua ubingwa ni bida, hawataki kusikia. Sasa tunatakiwa tuwaforce. Huu ubingwa tusipokuwa makini unaondoka. Fitina ni kubwa imetengenezwa kwa watu. Tunajua vitu vingi, hatuwezi kusema hapa. Wakati mwingine inaweza kawa mtu akakuuliza una mwanasheria, lakini ukweli ni kwamba wamekaa vikao vingi mpaka walipokaa sisi tunapajua. Mimi najua
Kwa ajili ya kuhamia KMC.
sio tu kuhamia KMC kwa ajili ya kufanya mipango ni kiasi gani Yanga apoteze mechi. Vitu vingine Mungu analeta tu kama neema tu kukuonyesheni tu. Mfano mzuri, naenda karejee sauti ya afisa habari wa KMC Chuku, anasema katika mchezo wetu dhidi ya Yanga tutakachokwenda kukifanya leo dunia itasimama. Hawataamini. Tunaamini baada ya mchezo kumalizika dakika 90 viongozi wa Simba watatupigia simu kutushukuru sisi KMC. Maana yake nini ukisikia hivyo? Kwamba hao wamepewa kazi maalumu wakafanye. Wewe umeona shughuli iliyokuwa pale KMC dhidi ya Yanga. KMC ambao kila mmoja anajipigia kama pombe ya ngomani, ndio ile ya kutusimamisha sisi dakika zote zile. Sio mpira, tunatakiwa tuamke. Hawa watu kama wametoka kwenye koti, yaani ni kama wametoka kwenye taulo lile. Ulishawahi kuona mtu anajifunika taulo gubigubi, alafu mule ndani kuna giza, sasa amefumbuka tu huyo.
Haelewi.
Hawa watu wanautaka ubingwa kweli, wana Yanga. Ndio maana tunawaambia popote ulipo, Mzee Musa kutoka Pemba huko na wenzako, hakikisheni mnafanya kazi yenu vizuri. Wewe mwana Yanga ambaye unajua kabisa tawi lako liko sehemu fulani, Yanga damu, Yanga on fire, Young Z, si umeelewa? Serena Yanga fahari yetu na matawi mengine yote, hakikisheni mnakaa chini. Natoa agizo kama nahodha mashabiki. Saa hizi kama unajijua wewe tawi lako liko hai, kaeni vikao. Tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya Coast, tunakwendaje? Kaeni vikao. Tawi lako wewe ni la Mzinga. Na naagiza nitoe taarifa saa hizi, mfikishieni taarifa na Soro Yanga, huyu ni msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga, kwamba watu wa Mzinga mna kazi kubwa ya kufanya dhidi ya Coastal Union. Kaeni chini, mweke vikao vyenu, mnaiendeaje hii mechi? Vita ishakuwa kubwa, tusiwaachie wachezaji peke yao. Hii vita ni ya kwetu wote.
Lakini Captain, mbona inaonekana kama mnaumizwa na Simba kuhamia pale uwanja wa KMC? Si mlikuwa wote hapo awali?
Kwa nini aliondoka?
Tulikuwa wote ndio. Kwa nini aliondoka? Na kwa nini amerudi? Ikiwa kule alikokuwa ni kuzima kwa afya, kwa nini amerudi? Amerudi kwa mpango mkakati, baada ya kutukosa sisi pale Meja Jenerali, baada ya kutega mitego yake tukaruka, baada ya kuingia sisi kwenye jumba letu la dhahabu, Magic House, jumba la hatari, wakaona watu tumewakosa. Sasa kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni mpango mkakati, tuwakute kule kule. Mimi nakwambia kila mechi tutakayokuwa tunacheza pale KMC, mwana Yanga usipofanya maandalizi ya kutosha utakuja kusikia balaa lingine.
Hayo maandalizi unayoyasemea wewe ni yapi?
Naposema nje ya uwanja, wenye Yanga yao wanajua, kwa sababu ndani ya uwanja ni wachezaji, nje ya uwanja naweza nikamaanisha kwamba mashabiki tukajae kwenye mechi ya Yanga, tuwe wengi, tushangilie kwa wingi, tuwasupport. Lakini naposema nje ya uwanja, wenye Yanga yao wanajua. Ndio maana nikasema kwamba fikisha salamu kwenye matawi yote ambayo ni matawi hai ya Yanga yenye nguvu. Sio, umeelewa? Yes. Na ndio maana nikakwambia mfikishie salamu. Mfikishie salamu msemaji wa tawi la Kongowe Mzinga na Soro Yanga. Tawi lake lina kazi kubwa ya kufanya siku ya Jumamosi kesho.
Pengine jumba jeupe ndo limeleta mambo yote haya. Jumba nyie mnaliita la maajabu, Magic House.
Inawezekana. Kwa sababu moja kati ya mtego waliokuwa wametuandalia sisi ni kwenye uwanja wao. Si wao ule uwanja. Kwani wanaukimbia? Walikuwa wametuandalia bomu kwenye ule uwanja. Lakini kwa sababu Yanga ni kubwa, Mungu akafanya wepesi wake. Mungu akaendelea kutulinda, akatuonyesha kwamba huku mnakokwenda sio sehemu salama. Tukapata bahati nzuri, Samaria mwema, mwananchi ambaye hapendi kuona kiumbe yoyote ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu anadhurika afya yake, anaonewa, basi akatustiri katika jumba lake jeupe, tukakaa mule. Kwa hiyo namna ambavyo walitukosa walivyokuwa wametukusudia, basi moja kwa moja imekuwa afadhali kwetu. Sasa wao wameumia kwa kiasi kikubwa. Vikao toka dabi imemalizika mpaka leo wameshakaa vikao takriban 30. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Mwenyekiti saizi hatulii.
Murtaza Ali Mangungu.
Maana utamkuta kwa mstafu kule, utamkuta sijui kwa nani kule, anakwenda kujadili mipango. Tunafanyaje ili kuhakikisha hawa mabwana tunawasimamisha? Hasa vita tuliokuwa nao wana Yanga ni kubwa mno tusipokuwa makini. Yani kama tumepambana kwenye ubingwa wa NBC tangu tumeanza kupambana mara 4 mfululizo, yani huu ndo ubingwa ambao kama endapo tutauchukua, maombi yetu kwa GSM akatutafutie kwenye mbuga za wanyama, aende akamtafute simba wa kike na simba wa kiume, wote wawili tunataka kuonja radha ya supu yao, kwa sababu ubingwa utakuwa ni wa moto.
Simba waki? Wote wawili. Kwani Simba analiwa
Kama simba haliwi, basi sisi wana Yanga simba tunamla.
kwenye supu ya ubingwa.
Supu ya ubingwa, kama tutauchukua ubingwa huu wa moto, ubingwa ambao vikao mpaka sasa hivi vimeshafika 300, huu ubingwa wa moto tutamuomba GSM aingie polini, mbuga za wanyama zipo, wasimamizi wa wanyama wapo, fedha anayo, akatutafutie simba wa kike na simba wa kiume. Tunataka kuwala supu. Analiwa tutamla, haliwi tutamla.
Sawa Captain Kizinga, twende kwenye taarifa nyingine. Kupitia kwa Ali Shaban Kamwe ametueleza namna ya benchi la ufundi la Young Africans litakavyokuwa, na amesema watakuwa na co-coaches, yani kwa maana ya Patrick Mabedi pamoja na Morin watakuwa wote ni makocha wakuu, lakini kocha msaidizi atakuwa ni yule wa Pedro Gonçalves. Kumbe bado anabakia kwenye viunga vya Young Africans. Pengine kocha wakuu wawili, hii ushai experience au unahisi mambo yatakuwaje kwa uzoefu wako?
Kwanza niwapongeze kwa kuona thamani ya hawa walimu. Unajua elimu yako ndio itakayokuongoza. Sio, umeelewa? Kocha wa kwanza labda tukimzungumzia Mabedi, si ndio? CV zake ni kubwa. Huyu amehudumu mpaka timu ya taifa, uwezo wake ni mkubwa sana. Yeye mwenyewe peke yake anaweza akaihudumu Yanga. Lakini ukiachana na yeye, Maureen ni kocha mwenye CV kubwa mno. Yeye mwenyewe peke yake anatosha kuiongoza Yanga. Kwa hiyo kuwa na hawa walimu wawili unaweza ukaona wanaipeleka Yanga mpaka mwisho wa msimu na msimu mwingine kuanza tukiwa nao hawa hawa, kwa sababu uwezo wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kuwaweka hawa watu kuwa sehemu moja na kuwa na nini, kwanza kuna kitu nimekigundua. Kwanza inaonekana hawa watu wanaongea lugha moja.
Unajua walimu waongee lugha moja, technical bench waongee lugha moja, muelewane. Ukiwa we ni mtata, we ni mbishi, utaki kushauriwa, basi wewe utakuwa unawafilisha wenzako, naamini akili yako ni bora sana kuliko akili za wengine. Kwa hiyo hawa watu wawili watatufikisha mbali na naamini katika wao. Umenielewa? Yes, naamini katika wao. Uwezo wa huyu Morin tunafahamu, alishahudumu pale. Mtu ambaye umehudumu kwenye timu ukaondoka na umerudishwa, jua kwamba wewe unajua na unaweza. Kwa hiyo kuhusu hao walimu, no doubt, safi. Tunao, tunatamba nao na tutaenda nao. Tuliokuwa sisi hatumtaki ameondoka, kwa sababu tulikokuwa tunaelekea ndo alikokuwa anatupeleka yeye kubaya. Katika maisha yetu sisi ambayo tangu tumeanza kumshona Simba hatukuzoea sisi kukutana na kitu kama hichi tulichokutana nacho. Katupeleka yeye. Sisi kutoka sare na Simba michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja, amesababisha huyu mwalimu. Ndio maana tumemwambia ondoka. Sisi hatuwezi kufungwa na Simba mechi moja. Hatukuzoea maisha hayo. Romain Folz pamoja na kuwa hajui chochote, lakini amemkanda Simba. Wewe nani umshindwe? Kama Romain Folz ambaye tulikuwa tunamuona kabisa hamna kitu, kamshona Simba, wewe unashindwaje? Kwa hiyo tunamtakia safari njema kokote aendako.
Pedro amefukuzwa kwa sababu ya dabi.
Eh?
Kwa sababu ya dabi.
Mimi nasema mimi sasa. Mimi sababu zilizofanya mimi nipaze sauti aondoke ni kwa sababu amemshindwa Simba. Mimi binafsi. Wengine sijui. Lakini umeona siku mbili hizi Kapteni Kizinga amepaza sauti sana kocha aondoke. Ikawa mjadala. Ni kwa sababu mimi alinikera. Huwezi kushindwa kumfunga Simba mechi zote hizi afu unaruhusu mechi moja Simba na kufunga. Kwa sababu gani? Unakuwa muoga. Uoga. Kwa nini kwa Azam alifunguka na tukashinda? Kwa nini unashindwa kufunguka kwa Simba? Aondoke. Sisi Simba tumemgeuza kuwa mwembe wa uwani. Simba tumemgeuza kuwa mwembe wa uwani. Pombe ya ngomani tunagema, tunakunywa. Tunapomtaka muda wote Simba tunakamata, tunaweka. Wewe unakuja kutufelisha sisi azima yetu, mipango yetu. Amekuja kutufelisha mipango yetu, ilikuwa ni mara ya 10 mfululizo. Katufelisha yeye. Ala.
Kama tunavyojua mawazo huwa yanatofautiana kwa muda mwingine. Kuwa na makocha wawili ambao wanakaa kwenye dawati moja ambao wote ni makocha wakuu, pengine hatutaona kupishana, huyu kusema hili, huyu kusema hili, au huyu kutaka huyu na huyu kumtaka yule.
Kwanza hapo kuna kitu lazima ukielewe. Mpaka tayari wameamua kuwa wawili na wamekaa sehemu moja na wamebaki kuwa pamoja. Jua kabisa hawa watu wanaongea lugha na wanaelewana. Ninachofahamu mimi, yule kocha alikuwa mbishi. Alikuwa hashauriki, hataki kuelewa, hataki hivi. Kwa sababu hata mechi ya National amegombana sana na mtu anayesoma mchezo. Unaambiwa fanya sabu fulani, kwa namna ninavyoona kwa taaluma yangu, Max eneo la kati dhidi ya National amechemka. Fanya sabu, mtoe yule mweke fulani, analeta ubishi. Unaleta ubishi kwenye taaluma ya mtu. Maana yake nini? Yanga imemleta mtu wa kusoma mchezo, anakuambia mtoe huyu, unakataa. Unaambiwa bana tayari mwenda pale hivi na hivi. Mtoe mweke yao, unaleta ubishi. Mimi nakwambia yule ndo katusababishia yote yale. Simba asingetufunga goli mbili za haraka haraka. Ni kwa sababu ya mipango yake mibovu. Kwa hiyo sisi tumeshamalizana naye, hatuna lolote, tunamtakia maisha mema, safari njema. Kama ikiwapendeza Simba mchukueni, fanyeni naye kazi.
Shukrani sana.
Asante sana.